Pia kubadilisha maisha ya Jona. Paybill number ni 505601, 505601, so that Onkendi arudi shule na aendeleze ndoto yake. Account name unaweka neno radio to change and make a difference in John's life. Msikizaji, now kuna watu ambao wanatuma pledges hapa hivi. Kuna Neri Ephraim Ogutu ako maeneo ya Siaya, anasema that boy is amazing, NHIF for the whole family juu yangu for one year.
Naam. Ndio. N Amazing.
NHIF. Yaani hapo apate matibabu tu, akiwa mgonjwa anapata matibabu na anatibiwa for the whole year.
Ndio.
Shukrani sana Neri, maeneo ya Siaya pale.
Profesa wanasema huyo kijana anatesa na tayari washatuma mchango wao kupitia 505601. Then kiongozi TJ mwenyewe Papa Le Padre tayari kishadondosha mchango wake pale kupitia 505601. Mimi na Billy tutakuwa tunafanya hivyo immediately after tumekamilisha interview na kijana John Onkendi, lakini pale ulipo msikilizaji, wazazi wajitokeze, walimu wajitokeze, shule zijitokeze, viongozi kutoka maeneo ya Kisii nchini kwa ujumla waweze kujitokeza, wahakikishe kwamba wanahakikisha huyu mtoto anapata kukamilisha ruwaza na azma zake katika maisha yake. Anataka kuwa mtangazaji tajika kama vile Steven Mukangai. 505601.
Mdosi wangu Tom Japani yuko all the way from Mombasa, anategea show na tayari ashatuma mchango wake. Sijui kama boss ametuma. Mbaruk Mwalimu, hebu kate wa Facebook Live tuma, nini unatuma ngapi tushindane?
Naam.
Maana nakujua unapenda ushindani.
Unataka tushindane?
Tunataka tushindane.
Tuweke pesa. Na si, mimi nasema kenye naweka sahihi.
Tuma, alafu mimi nitume. Sema.
Mimi naanza 2000. Wewe unaweka ngapi?
2000. 10.
Unaweka 10.
10K.
Nitaongeza kwenye mbili, nitaongeza 8 ifike 10.
Wacha kuongea, eka, alafu tuone, alafu tuweke.
Ehe. Twende pole pole. Si ni rahisi, nimekata Facebook Live.
Sawa? Kata Facebook Live, eka pesa.
Naenda M-Pesa.
Msikizaji, wewe pia ni fursa yako ya kufanya nini? Ya kuweka do ama kuweka pesa katika paybill number 505601. Account name unaweka neno radio so that John aende shule apate mahali pa kulala vizuri. Imagine alifukuzwa shule.
Naam.
Imagine analala kwenye gunia na at the same time anafaa compete na ashindane na vijana ambao wanasoma katika hizi shule zingine tajika. Lakini analala kwenye gunia, wale yetu wanalala katika maeneo mazuri. Kula anakula mandazi moja na chai, na anatumai hiyo chai ni strong tea. Ama kunywa chai maziwa, John.
Mimi ni wakati tuko kule kwetu, hata babangu akiwa anatafuta ile spinach anapika nayo tunakula, haina hata mafuta, haina nyanya, haina kitunguu, imechemshwa tu na maji moto.
Inachemshwa. Just listen to that life, my listener. Do you want to make a difference in John's life? If yes, 505601, account name Neno Radio. Shuleni ulifukuzwa kwa sababu gani?
Shuleni nilifukuzwa kwa sababu ya birth certificate na juu nilikataa sisomi shule special school, mi sio wazimu watu wende kuniita wazimu. Hawa ni kama mwalimu wangu anataka kunitumia nisome special school. Mimi nimekataa sisomi shule ya special school.
Kuna Naam.
Haita wanitafutie shule ingine ama tija kubali niingie darasa ya watoto wengine.
Lakini teacher anasema kwamba hausikii, yani haushiki masomo vizuri. Hasa kule ndo unaweza kukulea vizuri ushike masomo.
Lakini una kipawa cha kuweza kushika vitu kwa haraka. Kuandika ndio ni shida. Ni ukweli?
Hapo ni ukweli, kuandika ni shida iko kidogo.
Lakini unashika vitu kama saitani.
Vitu unazikanga.
Unashikanga.
John, mbona huo unatoroka uendi shule, unatoroka unaenda kwa market? Kwa nini? Unaenda kwa market badala uende shule wakati ambao wanafunzi wenzako wameenda shule, wewe unakuja kwa market. Kwa nini wewe unaenda kwa market?
Mimi ulichua naendanga shule, lakini hata teacher alisema birth certificate ndio ilifanya nikaenda nyumbani. Birth certificate ya kuzaliwa. Nyanyangu akajaza form kila kitu, akaambia babangu atengeneze birth certificate enyewe ichukuliwe shule ya Suneka Primary.
Kuna siku uliweza kuchelewa na ukaweza kuregeshwa nyumbani. Ulikuwa umefanya nini?
Siku nilianza kuchelewa, nilikuwa nimefanya kazi kidogo huko.
Huko nyumbani? Kazi gani?
Kuna kijana alikuwa ameniita niende kumtengenezea redio. Sasa nikafika huko ningepata na huyo kijana naye ni mjinga.
Naam.
But
Kwa nini unamuita?
ameweka, unajua kuna watu wengine hawajui kazi vizuri.
Naam.
Amekuwa ameweka moto wa sola na moto wa betri ati ndio radio iliye Radio Maisha na pesi kubwa, na ameweka kwa kibuyu. Wakati mimi nilifika nikafungua ile redio kuenda kuangalia, nikagusa AIC. Ile AIC nikasikia ikichoma. Nikaambia jamaa zima hizo mawaya.
Kata ukuje na hiyo pedri tatu mwanzo imoto mengi itesa soma itesa choma AIC. Ni AIC ndio kitu ambao ni muhimu sana kwa redio.
Wa.
Kwa hiyo unajua mpaka AIC kwa redio ndio inafanya redio kufanya kazi vizuri
Pata alileta hiyo pedri nikaeka kwa hiyo redio, redio ikalia,
Wow. Yani ikafanya.
nikaeka redio zaidi ya redio, Radio Maisha, nikamwachia.
kwa mpigo. Msikilizaji, unasikiliza Pure Talent. This boy is gifted and talented, na mbali na kwamba anataka kuwa mtangazaji, unasikia kwamba mtaani maeneo ya Suneka, Kisii kule wanamtambua kwamba anatengeneza mpaka redio at the age of 10. Wewe katika maisha yako ukiwa miaka 10 ulikuwa unafanya nini? Wakati kuna kijana ambaye hapa anataabika na hangaika anateseka kuweza kupata elimu bora zaidi hapa nchini, na maisha yake pale nyumbani pamoja na maisha ya nyanya yake na babake sio maisha ya kuridhisha. Fanya hivi tuweze kumsaidia huyu kijana kwa njia moja ama nyingine. Kama uko pale nyumbani, nenda kwenye M-Pesa menu, nenda kwenye lipa na M-Pesa, paybill weka 505601, 505601, alafu account name weka radio, then weka ile pesa ambayo unadhani itaweza kumsaidia huyu kijana, haijalishi ni pesa ngapi, ima ni shilingi 50, shilingi 1000, shilingi 500, inategemea uwezo wako. Bora bilashi ukiweka pale, bila shaka utakuwa umeweza kusaidia mtoto huyu John Onkendi all the way from Suneka, Kisii.
John, katika umri wako watoto wanafaa waende shule, watoto hawafai kwenda kwa market, hawafai kwamba sasa hawaendi shuleni ndio wanafanya masuala mengine. Kwa mfano tukikupeleka shule leo hii, utakuwa unatoroka shule unaenda kwa market na unatengeneza redio ama utabaki shuleni?
Mimi kutoka leo nikipata maisha mazuri nitakuwa kwetu na nitaenda shule kila siku nisome, ndio nikuwe mtangazaji wa redio zaidi ya redio, Radio Maisha kwa mpigo tena zaidi.
Daily. Could you kindly help us so that this boy akeep promise yake? Kwa sababu ni njaa na kama mazingira mabaya ndio anafanya asiende shuleni, aende kwa market. Na amepromise hapa kwamba kuanzia leo if he's going to live just a comfortable life, yani kidogo tu maisha mazuri kidogo tu, ataenda shule na kusoma.
Naam,
This is your chance to make a difference in John's life. Spare your lunch, spare your breakfast, wale ambao hawajakunywa breakfast asubuhi ya leo. Spare your supper. Yani siku moja haitakuumiza.
bila shaka.
Send to paybill number 505601. Account name ni neno radio. Alafu upate kubadilisha maisha ya John. Umesikia kwamba hana birth certificate.
Naam,
Kuna maafisa polisi na maafisa immigration wanatusikiza asubuhi ya leo. Mimi nataka baadaye show muje mchukue details zake ama tumlete mumpatie birth certificate yeye na ndugu zake. We'll really appreciate that so that angalau tubadilishe maisha ya John. This morning make a difference. Anything ambayo uko nayo katika simu yako, usiiache ununue nao data bundle alafu iishe hivyo hivyo. Itumie kubadilisha maisha ya John kwa kutuma kwa paybill number 505601. No amount is small.
hata kama ni shilingi 10 inasaidia.
Inakuja hata kama shilingi 10,000,